Shiriki, natoa rai kwa wananchi na wafugaji wote mkoani Iringa na Tanzania kwa ujumla kuendeleza nia njema madaktari wa wanyama na wasaidizi wao kwa kudhibiti magonjwa mbalimbali ya wanyama kupitia chanjo na tiba kwa mifugo hata baada ya maadhimisho haya kufikia tamati siku hii ya leo. Mifugo inapokuwa na afya bora inafungua milango ya kuuza wanyama nje ya nchi kama vile mbuzi, kondoo na mazao yake. Juhudi za serikali ni kutokomeza ugonjwa wa kichaa cha mbwa na ina faida kubwa kwa taifa letu, kwani lengo la kudhibiti na kupunguza madhara yatokanayo na ugonjwa huo unasababisha vifo na madhara makubwa kwa binadamu. Takwimu zetu zinaonyesha kuwa ugonjwa wa kichaa cha mbwa bado unapatikana zaidi ya nchi 150 duniani na zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 8.6 hutumika kila mwaka katika kutoa matibabu ya wagonjwa waliong'atwa na mbwa wenye kichaa. Takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya watu 70,000 hufariki kwa kichaa cha mbwa duniani kila mwaka. Kwa Tanzania, takwimu za Wizara ya Mifugo na Uvuvi zinaonyesha kuwapo kwa wastani wa matukio 3387 ya majeraha kwa binadamu kila mwaka kutokana na kuumwa na mbwa waliohisiwa kuwa na kichaa cha mbwa, na ugonjwa huo husababisha wastani wa vifo vya binadamu 1500 kwa mwaka nchini Tanzania, sawa na wastani wa watu 4 kila siku.
Mgeni rasmi, kwa upande wa uzalishaji wa chanjo, wizara imetenga shilingi bilioni 3 na utaratibu wa ununuzi wa chanjo hizo unaendelea ili ziweze kuwafikia wananchi. Lakini kwa mwaka unaokuja pia tumelenga kuongeza utoaji wa huduma hizi hasa katika eneo la afya ya wanyama. Wizara imepanga sasa kuja na mkakati wa chanjo ya kampeni ya chanjo. Tunakwenda kuchanja kwa kampeni nchi nzima. Na hapa wizara imeongeza budget kutoka kiwango ambacho tukitenga awali ambacho kilikuwa hakifikii bilioni 10, sasa tumetenga bilioni 28 kwa ajili ya kwenda kutoa chanjo kwa wananchi, kwa mifugo yote nchini, ili kuongeza tija na kuondoa magonjwa au kutokomeza kabisa magonjwa na kuweza kuongeza soko la ndani na nje ya nchi.